Mental toughness kwa maana ya kwamba ubora wa akili yako, uwezo wa akili yako, ni lazima uweze kufocus, usipoteze direction. Akili yako muda wote ni lazima iweze kuwa, ni lazima uweze kuwa mtu wa filosofia. Ni lazima uwe unajiuliza maswali. Kama kuna kitu ambacho unaendelea kukifanya duniani hapa, ni lazima uweze kujiuliza, nataka nifanye kitu fulani kwa manufaa gani? Na nikifanya je, nitafika wapi? Nitafika wapi? Nitavuka wapi? Mafanikio yangu je, yatafika wapi? Nitaishi wapi? Maisha yangu vipi? Nitaishi vipi? Ajira yangu je, nitaajiriwaje? Nitaajiriwa lini? Au kama sina ajira, basi je, maisha yangu yanaendaje? Je, nitaoa nani? Nitaolewa wapi? Nitaishi vipi? Maisha yangu yatakuwaje? Ni wewe wa kutengeneza your future. It's you. No one can plan for you, my dear. Lazima uweze kuwa na mipango. Kuwa na mipango, lakini pia hiyo mipango inahitaji nguvu za Mungu. Adui yupo vitani halali, lakini wewe unalala. Ni lazima uweze kufight for your future. Hiyo ni mental knowledge. Ni lazima uweze kuwa na akili ya kufikiri wapi unaenda, jinsi ambavyo unatembea, unaangalia mbele, hauangalii nyuma, unasonga mbele kwenye maisha yako, haugeuki nyuma. Na ndivyo ambavyo inahitajika kwenye maisha yetu. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ananisikiliza muda huu, ninaongea na watu kadhaa ambao wananisikiliza muda huu. Ni lazima unavyopiga hatua, songa mbele, usigeuke kushoto, usigeuke kulia, ukageuka nyuma. Lazima ugeuke mbele, nenda songa mbele. Ukigeuka kushoto utakutana na wakata tamaa, utakutana na watu ambao watakukatisha tamaa, watakushawishi, watakushauri, na wewe kama akili yako haijawa imara, hiyo akili itashawishika, na mwisho wa siku watakuendesha kama wao wanavyotaka, watakuendesha kama wao wanavyotaka. Hata hisia zako wataziendesha kama wao wanavyotaka. Wakitaka leo ufurahi, utafurahi. Wakitaka leo ulie, siku nyingine ulie, mpaka mwaka mzima ulie. Watakufanya hivyo, utalia kwa sababu kwamba akili yako hujaicontrol. Kwa hiyo it's you to decide. Ni wewe wa kuamua. Kuna watu ambao wana uwezo mdogo sana zaidi yako, lakini wamekuzidi, wanakuzidi. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na uwezo wa kujitengenezea maarifa, uweze kuwa na uwezo wa kuweza kupambana. Hiyo ni mental, hiyo ni akili ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo pambana na maisha yako. Fight for your potential, for your opportunity. It's you to fight, my dear. You have to fight for your successful. Ulikuwa nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Bila kusahau tunakukaribisha wa comment, subscribe, like. Karibu sana, tunakupenda. Karibu tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu sana.